Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni ya moto kweli kweli, na ni moja kati ya updates ambazo zimewaacha hoi watu wengi sana. Watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kutokana na ujumbe huu wa Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz. Yaani ni barua ya wazi kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Harmonize bwana ameandika kuhusiana na mambo, unajua kabisa kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa kusameheana, kufanya amali njema, kufunga, kumrudia Mwenyezi Mungu na mambo mengine kibao ya kheri kwa mujibu wa kitabu cha dini tukufu kabisa ya Kiislamu. Sasa Harmonize yeye bwana ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na alichoamua kukifanya kwa mwezi huu wa Ramadhani. Tumesha cover story kuhusiana na Harmonize kujenga msikiti ambapo initially Diamond ndiye alimkabidhi fedha Harmonize kwa ajili ya kujenga msikiti huo. Kwa hiyo Harmonize huo msikiti bwana hawakufika mbali, ulikwama ujenzi, lakini hivi karibuni ni kwamba Harmonize ameenda kurevive ujenzi wa msikiti huo na sasa hivi tayari wameshafika hatua za mwishoni mwishoni. Amepost katika video iliyopita, tumeshafafanua hilo. Lakini this time around ni kwamba kuna ujumbe mwingine wa Harmonize kwenda kwa Diamond, na Harmonize ameweka hapa barua ndefu kweli kweli, lakini ametanguliza na maneno ya Ramadhan Karim kwa herufi kubwa, ambapo imemake headline na huko kupitia mitandao tofauti tofauti katika page mbalimbali wameandika kwamba kupitia Insta story ya Harmonize ameandika kuwa naungana na Waislamu wenzangu. Ujumbe sasa wa Harmonize ameandika kwamba naungana na Waislamu wenzangu kumuomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyoyafanya kwa kukusudia na kwa kutokusudia. Bila shaka Mungu ni mwingi wa kusamehe, atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yeyote yule aliyemkosea niliyemkosea. Okay, sorry. Ameandika kwamba kwa moyo wa kipekee kabisa ni muombe msamaha yeyote yule niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote yule pia aliyekuwa ameshawahi kunikwaza kwa lolote kupitia mwezi huu mtukufu. Harmonize akaandika tena kwa kusema kwamba nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote zile na zitatua. Namwomba Mungu kupitia neema ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Harmonize akasema kwamba tarehe 15 mwezi huu wa tatu insha Allah natimiza miaka 31. Alhamdulillah. Namuomba Mwenyezi Mungu uhai na afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimechoka. Akaendelea Harmonize kusema kwamba safari yangu ya Zanzibar imenivutia bila shaka, imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yeyote ile. Sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasib. I'm so sorry my brother, I apologize, yani naomba radhi, nisamehe sana. Nilichokielewa na kukitambua ni kwamba hakuna mkamilifu. Tuliofanya pamoja ni mazuri, ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huleta amani na upendo kwa watu wote. Ameandika hivyo Harmonize. Kwa hiyo huo ndo ujumbe wa Harmonize, lakini makubwa kubwa zaidi ambalo limezungumzwa, of course jamaa ameongea point tupu, umeelewa? Yani ni very point, very conscious, very matured kwa huu ujumbe ambao Harmonize ameuandika. Lakini wadau of course wamekuja kuweka maoni yao haraka kabisa kuhusiana na hiki kitu, hususan kitu ambacho kimemake headline zaidi katika hii post ya Harmonize ni kitendo cha Harmonize kumuomba radhi Diamond kwa yote ambayo aliyomkosea hivi karibuni. Na of course Harmonize bwana amekuwa akitupa vijembe vingi sana kwa Diamond, amekuwa akimsema kuanzia yeye Diamond, mpenzi wake na project zote ambazo Diamond amekuwa akizifanya.
Umeona eh? Lakini at the end of the day jambo la heri ni kumuona Harmonize akiwa ameomba radhi, ikiwa huu ni mwezi wa Ramadhani, basi akaona ni fursa njema kabisa kuambatanisha kimoyo mkunjufu kama mwenyewe anavyosema, kuomba radhi kwa yote ambayo alishawahi kuwakwaza baadhi ya watu, ikiwemo Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz, na amedai kwamba huyo ni kaka yake. Haya, haikuishia hapo, wadau wamekuja kusema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba bwana, kila siku unaomba msamaha alafu baadaye tena unamtukana. Kwa mtu kwamba bwana, hiyo message ya msamaha sasa alipaswa kuitumia, alipaswa kumtumia mhusika yeye mwenyewe kupitia njia binafsi, vinginevyo huu ni unafiki. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hii issue ya Harmonize kumwomba radhi Diamond ilitakiwa amtumie message personally, lakini issue ya kuja kuandika huku mtandaoni ni unafiki, yani kwamba anatafuta views, popularity na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Comment Tanzania anasema kwamba bwana, sijui yuko serious au anatania, ila binafsi hii nimeipenda. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tatizo huyu dogo anaomba msamaha vizuri tu, ila akishavuta tu vitu vyake tayari anamuonaga kama vile Diamond ni mdogo wake mfupi kabisa kama Hamisi vile, anaanza zarau zake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema, huyu hapa anaitwa Grayson Kelvin anasema kwamba bwana, kuomba msamaha ni jambo jema sana. Sema shabiki mkubwa wa Harmonize, ila tatizo lake ni kwamba bado mshamba, yani hawezi kusimama kwenye level aliyopo. Naona huyo anadai kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize, lakini kitu ambacho amekiona anadai kwamba Harmonize ni mshamba, hawezi kusimama kwenye level ambayo yuko nayo. Kwa mtu hapa anaitwa Official Milandu anasema kwamba apologies accepted, yani huo msamaha tumeupokea, but Simba don't bring this G to your table again. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba bwana, huo msamaha wako tumeupokea, lakini tunamuomba Diamond asije akakuleta tena wewe katika table yake kwa mara nyingine. It's good to forgive but it's guaranteed to bring them close again. But is it is not guaranteed to bring them close again. Akiwa anamaanisha kwamba ni vizuri kusamehe, lakini huwezi ukagarantii kwamba atakuwa tena ni mtu wa karibu au unaweza ukamsogeza huyo mtu tena karibu yako. Okay? Haya, comment nyingine anasema kwamba bwana, posti na slash ya mwisho anazungumzia masuala ya msikiti. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, akimaliza funga anarudia tena yale yale. Kijana anatuchanganya. Yeah, so wadau huku bwana wanahisi kwamba kwa namna moja au nyingine bwana kijana anafanya hivi kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani, huenda labda akawa amefunga, lakini akimaliza funga tu anarudi kule kule. Unaona bwana. Kwa hiyo watu hapa wana wasiwasi na Harmonize kwa namna moja au nyingine, huu msamaha wake bwana unaweza ukawa tu ni kwa kipindi hiki cha Ramadhani, and then Ramadhani ikiisha, basi moja kwa moja anakiwasha tena upya mambo hayo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, nahisi kwamba kweli itakuwa hivyo au la. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.